Mgogoro kuhusu uchaguzi wa chama cha Makuli umeibuka baada ya tarehe tofauti kutolewa. Kulingana na mwenyekiti wa sasa Mohammed Sheria pamoja na wagombea wengine wa nyadhifa mbalimbali, uchaguzi huo utafanyika tarehe 20 Mei na kuwa kongamano lililoratibiwa kufanyika limesitishwa kutokana na masharti mapya ya Corona. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Uchaguzi wa Dock Workers Union utafanyika tarehe 20 mwezi wa 5. Hii ilikuja baada ya kuona zile tarehe zingine zinaenda pamoja na sikukuu ya Waislamu, ndio tukaahirisha,
Yaani katiba ya Dock Workers Union haijatekelezeka tangu mwanzo, na katiba ya Dock Workers Union ni kama ipo na haipo, ni ya mtu binafsi.
Ni semi kutoka kwa baadhi ya wale wanaowania nyadhifa mbalimbali hususan katika chama hiki cha Maakuli, akiwemo mwenyekiti wa sasa Mohammed Sheria, ambaye sasa wanasisitiza kwamba tarehe 20 mwezi Mei ndio siku ya uchaguzi katika chama hiki.
na hiyo ndiyo inasimama mpaka sasa. Kitu muhimu hapa sasa, kwa sababu tarehe zetu haziko mbali, ninamuomba Treasurer Bwana Makero aweze kurelease funds kwa hii komiti ya uchaguzi ili mchakato mzima wa uchaguzi uweze kuanza. Hatutakwenda na mtu mwingine vile anavyotaka, la.
We came here as a candidate to make sure that the ground is fair to each and every person. During our deliberations, several questions emerged and to be addressed before the election that is coming next month.
Ni kwamba tunataka usawa kamilifu, kwamba watakaokuwa wanapatiwa nafasi hii waweze kutekeleza inavyopaswa, kwamba election board ambayo katiba inazungumzia kwamba kutakuwa kuna election board ambayo iko existence, kwamba haijakuweko, haitakuwako hata siku moja.
Hata kabla ya uchaguzi kumekuwa na malumbano baina ya viongozi wa sasa na wengi wakitaraji kwamba viongozi watakaochukua hatamu za uongozi wataweza kutuliza joto hilo.
Kwa hivyo anataka kubuy time Bwana Treasurer aende retire mwezi wa 6, ndio yeye apate nafasi ya kuogelea na akaunti ya chama, atumie akaunti ya chama kufanyia kampeni zake.
We know the number of candidates who have already taken the forms, but what I'm not sure is those who have returned. Everybody can take the form. But the question is, if you take the form, you are supposed to be endorsed by 100 members. You are supposed to pay 50,000 of which is non-refundable fee.
Tofauti hizi baina ya viongozi sasa wakiweza kumlaumu katibu mkuu wa sasa Bwana Simon Sang kwa ubadhirifu wa fedha, wakisema wataelekea mahakamani kutafuta mwelekeo.
Wanachama wanaoenda kotini ni mimi Mohammed Sheria as a member of Dock Workers Union na Bwana Joseph Sialo Makero as a member of Dock Workers Union and other members. Ameshindwa kwa account 62 million from the account of Dock Workers Union. Ameshindwa kueleza zilienda wapi.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.